Ndugu zangu Waislamu, tumeitana leo hapa kwa tukio moja dogo lakini ni umuhimu. Nalo ni kwanza, tuko katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa kufanya ibada, mwezi wa kutizama watu wenye hali za chini, lakini vile vile ni mwezi ambao unatuhimiza Waislamu kusaidiana, kuhurumiana, kusaidiana kwa wale wa chini, wakati na wenye hali duni. Lakini vile vile muito wa leo tumeitana hapa ni vijana nyinyi, nyie ndio jicho letu, wapigaji makachu wa Forodhani ambao tunawaita kwamba Zanzibar Fun Divers. Hawa vijana wamekuwa wakiitangaza Zanzibar ndani ya nchi, nje ya nchi, kuanzia Marekani, Dubai, dunia nzima wameitangaza na mmeona kazi yao kubwa sana walioifanya. Katika kipindi cha muda wa mwezi mmoja na nusu tulifungua akaunti yao ya Instagram na imetupa surprise. Akaunti hii kipindi cha mwezi mmoja tu ina watu si chini ya 28,000 ambayo inatizamwa na dunia nzima. Matukio yao ni mazuri na wamekuwa wakijiorganize vizuri sana, na haya matukio yanasababisha Zanzibar kuonekana nje ya nchi, yanasababisha Zanzibar kuonekana kwa utalii, kuonekana kwa desturi nzuri, kuonekana na culture zetu nzuri ya zina watu wenye heshima. Kwa hiyo uwepo wenu wa leo tumeona tuje tufanye lile tulolijia nalo ni kukuzawadieni sadaka tijaria ambao tulikuwa tume organize. Tuna ndugu zetu hapa ambao wamejitolea kwa kutuunga mkono na kunisikia ule wito wangu kwamba kila mmoja ana haki ya kusaidia jamii, hasa wale wahitaji ambao ni nyinyi. Mmekuwa mfano mzuri kama nilivyozungumza, mnatoka katika familia ambazo tunazielewa. Wengi wenu hamna kipato, wengi wenu ni maskini, lakini tumeona tusiangalie tu majumbani mwetu, tuangalie vile vile na nyinyi ambao mna promote Zanzibar, mna promote jamii yetu. Kwa hiyo tumeona hilo ni jambo moja, lakini jengine ni kwamba Uislamu, dini yetu inatuhimiza kuwa karibu na jamii zetu, kuwa karibu na kuwasikinia na kuwasikitikia au kuwasaidia wale wenye mahitaji. Kwa hiyo nyinyi mna nani, lakini vile vile dini yetu ina promote sana kupendana, kuelimishana, kuwa na umoja. Dini yetu ina promote sana huu unaona hapa, hatuangalii kabila, hatuna rangi wala hatuna nani tofauti, sote ni wamoja. Kwa hiyo leo kama nilivyozungumza, tuna tukio ambalo tutakuja kukabidhini sadaka yetu, tunaomba muipokee. Waswahili wanasema pokea nani hidaya japokuwa dhaifu. Lakini haya yote yamekuja vipi? Yamekuja kutokana na jitihada zenu. Mmefanya jitihada kubwa kama nilivyozizungumza, sitaki kurejea tena. Lakini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mmemsikia kwamba kafurahi kuona vijana hawa wanafanya vizuri, lakini kuna maeneo ambayo yanahitajiwa kuwekwa vizuri. Nayo ni kwanza ni nidhamu, kuweka usalama wenu pale ambao tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, na tupo katika process ya kuweka vitu vizuri. Lakini naomba vile vile leo nitumie fursa hii, kwanza tuna ndugu zetu wamejitolea kuja kutusaidia, kama nilivyozungumza, tuna ndugu zetu kutoka London, Mama Zarina na Zehra wamejitolea kukusaidieni nyinyi binafsi, pamoja na network yao.
Ambayo iko nchi tofauti duniani, na yuko ndugu yetu hapa Javid vile vile amekuja kuungeni mkono, lakini kakaangu Abbas Mahmud naye ni moja kati ya wadau muhimu sana hapa Zanzibar. Na hasa ni urafiki na udugu tulioishi nao. Abbas ameona clip zenu, amependekezea sana, akasema nini tufanye kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikushukuruni sana, na naomba tutolee salamu zetu kwa Zarina, na upo hapa wewe mwenyewe mtakabidhiwa hizo nani za. Lakini nipende kuchukua fursa hii ya kuwapa habari nzuri, habari zilizoko nzuri kwamba hawa watoto wanakwenda mbali sana. Kuna mikakati mizuri tumeianza hivi karibuni. Tuliwaita stakeholders wote wanaofanya kazi Forodhani, kuanzia wenye restaurant, kuanzia wenye cafe na vile vile wenye maduka pale. Tunasema stakeholders engagement, kwa sababu hatuwezi kufanya kitu ikiwa wenye ma restaurant wanalalamika. Pale Forodhani tunataka kupaboresha wanapopiga makachu. Tunataka kuweka, mmeona kuna jitihada nzuri, ndugu zetu wametusaidia, shirika la bandari limo, KMKM wamo bandari wametukabidhi ngazi maalum kwa ajili ya vijana. Mmeona mnapata tabu kwa ajili ya kupanda. Lakini kingine, KMKM wako tayari kukusaidieni katika training ya kuokoa na training ya kuogelea ya. Lakini kingine ni kwamba ule ujio uliokuja wa Fina, ujio ule umeleta result nzuri, na juzi hapa nilikuwa na kikao na Mheshimiwa Waziri wa Habari na Michezo, Mheshimiwa Tabia. Nimekabidhi rasmi barua ambayo inaorozesha Fina anakuja kufanya nini Zanzibar, kukusaidieni vijana kwanza, swimming wanaogelea, wapiga makachu, pamoja na kupaboresha pale Forodhani. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana. Lakini vile vile nimeongea na ndugu zetu mbalimbali ambao wengine wametufanyia ma billboard hapa. Naomba ile billboard ile mje muione ya hizi ndugu zetu wamejitolea, wakina nani Print Plus, wakina Adnan, ambao hawa ni masponsa wenu wale nani ya kurukaruka. Sasa mtakuwa hamwendi mkipata tabu kila wakati. Kwa hiyo tutakuwa na haya ambayo yanaweza kuhimili nani. Lakini vile vile kupitia ndugu zetu wapo wakina Bakhresa, nina mazungumzo nao, na vile vile shirika lake la Azam Milling nimeshazungumza nao, wako tayari kutusaidia na wametuomba rasmi tuorozeshe vitu vyote ambavyo vinahitajika kufanywa. Lakini kama nilivyozungumza, nimezungumza na wafanyabiashara mbalimbali Zanzibar na nje ya Zanzibar, kuanzia Memories of Zanzibar, na nipende kusema kwamba ndugu zetu kutoka bara Asas wametukabidhi rasmi shilingi milioni 3 kwa ajili ya leo, shughuli yenu ya leo. Lakini ndugu zetu wa Asas vile vile watakuja kutusaidia katika mambo yote yanayohusiana na branding na vitu vingine. Lakini kuna ndugu zetu hawa wauza mafuta na vituo vyote vya mafuta vya bara wamejitolea nao katika kutusaidia katika capacity building, yani kuwajengea uwezo vijana, lakini vile vile katika special suit kwa ajili ya kuswim ya. Kwa hiyo hivyo nani. Lakini vile vile kuna wahisani wengine sitaki kuwataja hapa, wamejitolea health insurance, mtakatiwa insurance ili mkiumia mjue mna sehemu. Lakini kuna mahotelia ambao nimewaalika leo, siku ya Ijumaa, wenye mahoteli yote pamoja na mabalozi wanao represent Zanzibar wote nimewaalika siku ya Ijumaa Pale Park Hyatt, ambao tunakuwa na jambo letu tutafutari, lakini tutalizungumzia hili suala namna gani ya kunani. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo vinakuja kufanyika pale Forodhani. Serikali kushirikiana na serikali na Mji Mkongwe Zanzibar, Wizara ya Habari, KMK Mazingira, tumeshapata kibali maalum na tusha design tayari na tushapata sponsor. Tunakuja kukujengeni pale kwenye choo Forodhani, kutakuwa na banda lenu maalum ambalo itakuwa ni sehemu yenu ya kukaa. Ikija ikitokezea accident, kutakuwa na first aiders pale. Likija likitokezea jambo lolote la kama mnataka kwenda hospitali, watu wa VA nini watakuwa pale, KMKM watakuwa pale, Mji Mkongwe pale, watu wote stakeholders wote ambao wanahitajika kuwepo kukusaidieni itakuwa pale. Nitakuonesheni picha baadaye ya ile banda ambalo tumeshashirikiana, BOQ zote zishamalizwa, drawing zote zishamalizwa. Na kwa hiyo hiyo ndio Zanzibar tunataka kuona. Kwa hiyo tunaombeni ndugu zangu wa Zanzibar na nyote. Sijamaliza, kuna ndugu zetu hao wenye band City and Amina Band, wale wanaofanya violin, wanaokwenda wamechukuliwa Marekani, wanakwenda Spain. Officially nafikiri tulifanya kikao na nyinyi hivi karibuni. Hawa ndio wako tayari kushirikiana na nyinyi katika ishu zote zinazohusu kuruka, miziki, hata kupiga tarabu, special tarab, kuifungua Zanzibar utalii. Wamejitokeza kuwa na nyinyi, nafikiri juzi masikia. Lakini vile vile kuna watu wakubwa wakubwa, sitaki kuwataja hapa kwa namna moja au nyingine. Hawa wote wanakuja kwa sababu nia mmeonesha kwamba mna uwezo. Na nipende kusema ndugu zangu kwamba haya mnayoyafanya hayapo nchi yoyote duniani, yako Zanzibar tu peke yake. Kwa hiyo kuruka magema na kutangaza fursa Zanzibar, na tumekuwa na mazungumzo hivi karibuni tena na baadhi ya wadau kukusaidieni sasa katika employment. Tukasema tusiishie tu kwamba mnaruka mnasaidiwa. Tunataka, tumeunda timu maalum ambayo itakuja kujengeni uwezo wa kifikira, sustainability plan yenu mtakuwa ipo, lakini hawa wadau wengine watakuja sasa kutusaidia katika kazi. Tunataka at least tukiweza kutoa watu 10 katika kila timu, maana hawa wote wana timu zao, timu ziko klabu 5, na tayari hizi klabu zimesha sajiliwa Zanzibar kupitia kamisheni ya sports ya Zanzibar ambao tayari wameshasajiliwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Rais akizisikia hizi habari atakuwa na amani, lakini mimi nipende nitoe wito kwenu, nidhamu ni kitu kikubwa sana. Najua kuna watu wengine wana changamoto, wanaumia, na nipende kusema kupitia jukwaa hili la leo kwamba leo tuna jambo letu jingine maalum baada ya hapa. Tukitoka hapa leo tunakwenda kumtembelea ndugu yetu ambaye ameparalyze kwa muda zaidi ya miaka 4 au 5, ambaye anaitwa Ahmed Abdallah Hamid. Tunakwenda leo, tutampa sikukuu yake, tutampa idi yake, lakini na yeye awe vile vile ajisikie kwamba ni moja kati ya watu ambao wanajulikana, wanathaminiwa mchango wake hata kama kalala, lakini nyinyi mnakwenda kumtembelea, atafarijika sana. Na leo au mwezi huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu ndio utamaduni wa Zanzibari tunatakiwa tuwe tunaufuata, tunatembelea wenzetu. Tayari nimeshawaambia hawa vijana waorozeshe wale watoto wote ambao wameumia ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo ndio habari ya leo, na nipende tu kusema kwamba tukitoka hapa tutaelekea kule, magari yapo tayari hapa leo hataabiki mtu yeah? Ndugu zetu wamejitolea hapa, watatusaidia, tutakupelekeni, mtamuona, halafu baadaye tena tutakabidhi nani zetu kupitia hafla hii ya leo.
Na jengine ni kwamba tukimaliza mfungo wa Ramadhani, project yetu ya Forodhani insha Allah tutapafunga pale, tutapatengeneza, tutaweka uzio maalum, tutaweka vitu vya mandhari ambayo kuonekana mtu hata akipiga picha ya patakuwa pazuri. Lakini nasisitiza tena umoja wenu. Ni vijana nyinyi, mkakae mkajitathmini. Watu wote hawa wanaokuja kukusaidieni wamependea sana nidhamu yenu, lakini endeleeni na nidhamu yenu, lakini dumisheni umoja na muitangaze Zanzibar katika utalii, utamaduni wetu na heshima. Na tumesikia hapa hivi karibuni kulikuwa na watu huko wakituchafua chafua. Nyinyi ndio mabalozi kuhakikisha Zanzibar inasifika. Tusisifike kwa mambo mabaya. Dini yetu, culture zetu, hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri nipende kutoa wito kwenu vijana, mnaporuka mruke kwa nidhamu. Msituaibishe, msiaibishe nchi. Na Mheshimiwa Rais ametoa angalizo kwamba wale wanaofanya vile vitu ni vizuri, lakini kuna viashiria sheria pale vya usalama ambavyo tunavifanyia kazi. Na ndio maana tumekaa na kikao na stakeholders kutaka kujua kama wenye restaurant zile zote, Cape Town Fish Market na yeye nimemsahau. Cape Town Fish Market na anajitolea kukusaidia na yuko tayari kwa hali na mali. Na mwenyewe Mo nimeongea naye hivi karibuni, nafikiri amekuja leo, yuko tayari na tumeona wanatusa nani. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuende pale nje tukafanye hilo zoezi tulolijia.
Inatosha hivyo.
Mifuko tu basi, mifuko miwili tu basi yani.
Basi natosha hiyo hiyo.
Salum uko vizuri sana.
Wa.
Basi natosha.
Ombea kibao katikati.
Vizuri. Sasa hiyo
Wewe mpe katikati huyo. Mpe katikati pale.
Ile nyingine kwa wapi? Sasa Van Dijk wengine msikae kama vipi, wengine sogea na kana huko, au sio? Mchanganyike yani, mkikaa peke yenu mnaonyesha kwamba bado jambo
Sogea sogea bana bana kidogo.
Kaa chini ehe.
Hizo ndo mbona si wanene wote?